Asiyependa jeshi letu atoroke, asiyependa jeshi letu atoroke.
Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025 nimewasili katika kikosi cha 846 LUWA kilichoko Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya kujionea maandalizi ya mwisho kuelekea siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025 ambayo itakuwa ndio siku ambayo vijana wanaohudhuria mafunzo ya lazima operesheni nishati safi kwa mwaka 2025 yatakapokuwa yanatamatika. Na mgeni rasmi kwa mujibu wa ratiba ilivyo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Makongoro Nyerere. Na kwa kifupi tu niseme kwamba nimeangalia maandalizi jinsi yalivyo, kwa maana ya gwaride ambalo limeandaliwa na vijana hawa. Gwaride liko sawasawa, vijana wameiva na wako tayari kwa ajili ya siku hiyo ya mwisho. Lakini mbali na gwaride ambalo nimejionea, lakini pia vile vile kutakuwa kuna vikundi vya burudani, lakini kutakuwa kuna kwata, kutakuwa kuna singe pamoja na burudani nyingine ambazo zimeandaliwa na vijana hawa ambazo na zenyewe niseme wamekamilika na wapo tayari kwa ajili ya hivyo. Lakini kwa taarifa ambayo pia nimepewa na kamanda kikosi wa 846 juu ya majuma yote 12 ambayo wamehudhuria mafunzo yao lazima hapa katika kikosi hiki yakihusianisha ujasiriamali, stadi za kazi na maisha, lakini ikijumlisha shughuli za kilimo. Katika kipindi chote hiki wameweza kupewa ukakamavu, wameweza kufundishwa uzalendo, na kikubwa kilichonifurahisha ni kwamba vijana hawa wanatokea pembe zote za nchi yetu pendwa ya Tanzania, na vijana hawa wakati wanakuja hapa walikuwa hawajui nini kinaendelea humo, lakini nimefurahi kwa macho yangu tu nimeona wamebadilika sana. Maanake ni nini? Mafunzo waliopewa kwa nadharia wameyapokea vyema na wameweza kuyapeleka katika vitendo. Nimewaona kweli wako timamu, wana ukakamavu wa hali ya juu, wana ujasiri, lakini pia nimeona uzalendo kwa ndani mwao. Na wale ambao watakwenda kujiunga na elimu ya juu zaidi watakwenda kuwa mabalozi wazuri, na natumaini kupata mrejesho mzuri kutoka kwa walimu wa vyuo vikuu hivyo, kwani vijana hawa nidhamu yao iko juu, wana uzalendo wa hali ya juu, na imani kwa kuwa hawa ni kaka na dada za wadogo zao, basi nidhamu walioipata hapa wataenda kuendeleza majumbani kwao na kufanya Tanzania yetu iwe ni nchi yenye amani nyakati zote.
Kwa majina anaitwa Meja Isaac John Mwakisyala, kaimu kamanda kikosi 846. 846 kikosi cha jeshi tunatarajia kufunga mafunzo ya mujibu wa sheria operesheni nishati safi 2025. Mafunzo haya yalianza rasmi Juni 2025 na tunatarajia kuhitimisha safari hii kesho asubuhi. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya kufunga mafunzo ya vijana mujibu wa sheria operesheni nishati safi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Makongoro Charles Nyerere.